Uhali gani mtazamaji wa Rajai TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Mpangaji Wangu. Hiki ni kipindi ambacho kinakutanisha mtazamaji na wapangaji kutoka sehemu mbalimbali. Leo hii niko maeneo ya Yombo Vituka, mtaa wa Mzambarauni. Nimekuja kuzungumza na wapangaji wa huku, wanaambie kero zao na changamoto ambazo wako nazo. Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho. Dada, habari yako?
Salama.
Majina yako?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Fatuma ndo jina ambalo unajulikana mitaa hii ya Mzambarauni au jina lingine?
Mama Fei.
Mama Fei. Kwa mtu akija hata akimaliza mtoto miaka 5 Mama Fei unapata.
Unapelekwa hadi chumba changu iko hapo.
Imekuwaje mpaka ukachagua maeneo ya Yombo Mzambarauni?
Mimi kwanza nimetokea Vingunguti. Ila mimi Temeke nimepapenda tu. Huku alikuwa mjengezi mwenzangu anakaa na mimi nikapapenda tu. Nikaja kumtembelea na mimi nikapapenda. Kupapenda na mimi ndo nikaja kuishi huku. Lakini nimetokea Vingunguti, viwanja vingi.
Okay. Vingunguti viwanja vingi mpaka kwa Simba mpaka Yombo Vituka.
Au kwa Simba.
Sawa. Ni kwa muda gani upo katika nyumba?
Miaka miwili sasa mimi.
Miaka 2 sasa.
Mimi nimevutiwa na
Sababu mtaa kuna nyumba nyingi au kwa sababu nyumba ina single board na nini?
hamna. Yaani vitu vyangu vipo humu. Unajua kila mtu ana vitu vyake. Vitu vyangu mimi vipo humu. Yaani wale marafiki zangu wale waekaeka. Si unajua mjini eh?
Ni keke za aina gani ambazo zipo katika hiyo nyumba?
Ekaeka zilizokuwepo kwamba za kugombana hivi, si unajua eh. Nilipotoka huko ekaeka na nilipokuja hapa nilipofurahia ni ekaeka za kugombana, kuchambana chambana.
Kwa hiyo ina maana Mama Fei wewe unapenda kuchambana chambana.
Ana.
Kwa hiyo mtu akilianzisha unamaliza.
Ai, namaliza niko lele lele.
Au haujapoa hata kidogo.
Hata kidogo.
Changamoto zikoje katika nyumba?
Hapa changamoto zetu bwana, kupiga deki. Usafi. Mwingine afagia vizuri, mwingine afagia vibaya. Ukienda kupiga deki chooni, mtu kashamaliza kupiga deki kaingia na miatu yake pale kuna ndala. Kaingia na miatu yake kacha mzigo wake. Yaani hiyo ndio ipo hivyo. Sio mkubwa sio mtoto. Watoto moto, mkubwa moto. Ndio hivyo.
Sasa ikitokea umepiga deki alafu ukaona mtu kaenda kaachia mzigo kule.
Unamfuata, unaambia katoe mzigo wako.
Kwa hiyo ukimfuata na mwenyewe analipokeaje hili? Ina maana hauzui ugomvi au inakuwaje?
Hata ukizua ugomvi utafanyaje sasa, lakini ndo mzigo kashauacha. Kashauacha mzigo mtu mzima tena ndo lazima utaumbuka. Unamfuata kiustaarabu, lakini akitaka mikelele ndo kila mtu atajua.
Kuna zile changamoto za kwenye nyumba, labda utakuta kuna aina ya wapangaji ambao yani wenyewe ni watu ambao wanapenda kudundia dundia vitu yani. Bana nige sijui nige kuna una kiugali kidogo hapo na nini. Watu kama hao unawazungumziaje?
Wapo, ila sio kwenye nyumba hiyo hawapo kusema kweli. Ila kwenye nyumba zingine wapo.
Unazungumziaje watu kama hao?
Wafanye biashara.
Waje kudundia.
Kama mwanamke kufanya kujishughulisha.
Na kama labda ikatokea mtu Mama Fei umeolewa hapa, una mume vizuri?
Mimi nimeolewa na mume wangu kabisa, ndoa. Yaani mtu sio sogea tukae.
Tunajua kwamba kwenye nyumba kuna muda inatokea ile mtu anachukua mume wa mtu mwingine. Hii kwako imekaaje?
Anafanyaje?
Yaani inatokea mpangaji mmoja anachukua mume wa mpangaji mwingine.
Ai, hiyo tabia ipo, alikuwa chumba hicho hapo ameshahama. Huyo kashahama huyo. Huyo danda danda.
Au huyo alihama ndo alimchukua Baba Fei.
Ah, wewe subutu.
Ikitokea mtu akamchukua Baba Fei, hii kwako imekaaje?
Mume wangu ana mambo hayo. Na kama anafanya basi anafanyia huko, sio mtao.
Wanaume sio tuna matamanio bwana.
Ndio, lakini afanyie hapa.
Ikitokea kafanya unafanya.
Ikitokea fanya, huyo mtu atanijua mimi vizuri. Lakini huyo mtu hapa kashahama. Yaani hapa kama lele lele. Kwanza kama anadaiwa. Anadaiwa hapa na mwenye nyumba. Kabebewa TV baba, kadaiwa. Kula baga kula pizza sio shida zake. Alafu akimaliza anaweka pale, kumbe anadaiwa kodi. Ndio hivyo hivyo.
Mama Fei, nashukuru sana ila nitakurudia tena. Mtazamaji, niko hapa maeneo ya Yombo Vituka na nipo na wapangaji wa hapa wanafunguka kwa namna yao. Nimetoka kwa Mama Fei na kuja kwa mwingine. Dada, habari yako?
Salama.
Majina yako?
Naitwa Rahma.
Birahma. Birahma, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji hapa hapa Yombo.
Hapa Yombo.
Yeah.
Ni umekulia hapa au hapa tu umekulia hapa au ulikuja tu kupanga? Kuna sehemu ulikuwa unaishi mara ya kwanza?
Kuna sehemu nilikuwa naishi mara ya kwanza, kwa hiyo huku nimehamia.
Huko umehamia.
Ndio.
Upepo wa huku unauonaje na tofauti na huko ulipotoka?
Upepo wa huku bwana mzuri, lakini ndio hivyo tunakutana na changamoto kawaida, tunapambana nazo.
Ndio. Una muda gani katika hii nyumba?
Na miaka 2 tu.
Miaka 2.
Ndio.
Hii nyumba unaoishi kuna wapangaji wa kiume ambao ni masela.
Ndio hapo.
Changamoto zao zikoje?
Yaani changamoto zao bwana kwenye masuala ya kulipa umeme, sijui umenielewa, umeme, usafi na hela za maji. Yaani hiyo ndo shida. Yaani hapo ndo watu ambapo tunakimbizana yani hela ya umeme na hela ya maji.
Kwamba hawataki kutoa ushiriki.
Na usafi pia hawataki kutoa, yani sio kutoa, yani usafi ni kufanya ni mtihani kwao. Basi kama uwezi, mpe mtu hata hela afanye, si ndio?
Ndio.
Ndo inapokuja changamoto.
Kuna zile issues za kugombana wapangaji kwa wapangaji. Utakuta kuna nyumba mnakaa, alafu kuna mpangaji ambaye kazi yake kuchukua maneno yako kupeleka kwa huyu, huyu kupeleka kwa huyu, huyu kupeleka kwa huyu. Hiyo unaichukuliaje kwako?
Ah, yani huku kwetu kawaida. Yaani kwa huku Uswahilini kawaida. Yaani kuchambana, kutoa maneno kupeleka huko kawaida sana.
Katika nyumba yenu yupo mtu design hiyo?
Ah, kwenye nyumba yetu hii kawaida, si unajua tena wasichana, wamama hivyo. Kwa hiyo lazima awepo hivyo.
Kwa hiyo fulani kachukua mtu wa fulani na nini?
Wewe vipi unatoa maneno unapeleka huku?
Hii tabia kwako unaichukuliaje?
Ah, hii tabia mimi siipendi, ndio hivyo tunajaribu kuelekezana. Yeah.
Mwenye nyumba yukoje mwenye nyumba yenu?
Ah, mwenye nyumba yetu bwana. Mwenye nyumba yetu anaongea sana. Yaani anakaa mdomo.
Anaongea
Sijui nani, yaani anakaa mdomo, yaani anaongea ni neno si neno kashaongea. Kosa si kosa kashaongea. He. Ni hatari kwa kweli.
yaani mwenye nyumba wa moto.
Mwenye nyumba wa moto kakaangu. Yaani mama mwenye nyumba yetu anaongea. Yaani anaongea haswa.
Aikiwasha na kiwasha.
Yaani akikiwasha na kiwasha.
Mama Fei, umesikia mwenye nyumba wa moto akikiwasha na kiwasha. Hii kwako imekaje?
Mimi hajawahi kuniwashia, ila anawashia kama hivyo nilivyokuambia changamoto. Mtu akienda anaacha mizigo yake, usiwashiwe moto. Unawashiwa moto. Ndio hivyo.
Ana zile labda kwa sababu yeye hajakula nyama miezi miwili, wewe umepika nyama, anaanza kuongea.
Mambo wewe hana.
Mbona hana?
Hana. Ila nyumba zingine tunasikia huko. Si unajua hapa Uswahilini unasikia ehe. Unasikia jirani yako tena yule mwenye nyumba wa moto.
Kanga mayai matano tu basi.
Mtihani.
Ishakuwa neno.
Mtihani mtupu ndugu yangu. Mayai yenyewe 250. Hapo lelini mayai yamepasuka. Unajua mayai yanauzwa 250 yamepasuka.
Ndio.
Lakini mtu anamtoka roho hayo mayai yalopasuka. Sijui unanielewa? Ndio hivyo.
Wapangaji, kuna kile kipengele ambacho inatokea umefika muda wa kulipa kodi, alafu wewe huelewi. Vipi kwa upande wa mwenye nyumba yenu, huwa anawaelewa kweli? Au ndo toa vitu nje, wewe una chochote?
Ah, hapana, mama mwenye nyumba yetu kusema ukweli huwa anatuelewa. Sema likija kwenye swala la umeme, kwenye swala la usafi, kwenye swala la maji ndo mtagombana.
Kwa hiyo ina maana hata kama ukipitisha miezi mitatu minne haina shida.
Ah, inategemea sasa unaongea naye vipi. Unaongea.
Lakini huwa asumbui kwenye kipengele hicho.
Huwa asumbui, lakini unaongea naye mtu. Si unajua mwenye nyumba lazima umbembeleze, lazima uende naye sawa.
Ulishakaa nyumba ambayo mwenye nyumba haelewi hata bwana, mimi leo sielewi, mwezi unakuja nitakulipa na nini.
Kabisa.
Alafu akawa haelewi hata kidogo.
Kabisa nishai kukaa.
We.
Kabisa. Tena huyo mama mwenye nyumba yetu wenyewe alikuwa kiboko. Yaani kama huna hela kodi, yani jua kabisa ikishakaribia kodi yangu kuisha, hela uwe nayo mkononi. Ukiwa hauna, unatoa vitu nje kabisa. Yaani watu wanaitwa wanatoa vitu vyako nje, unaondoka. Wia wia. Hivyo yani.
Haya. Mtazamaji, bado niko hapa Yombo Vituka, nazungumza na wapangaji. Nadhani unasikia kero zao, lakini pia wenye nyumba hapo vipi? Mwenye nyumba wao ni mzungu bwana, yeye anaga mambo mengi, kodi una anakuelewa, tofauti na nyumba wengine, toa vyombo nje hapa sio kwako. Mafei, umetoka Vingunguti mpaka Yombo Vituka. Umesema kwamba hii nyumba haina vipengele, umeipenda, lakini pia mwenye nyumba hana vipengele, ila kuna baadhi ya wapangaji hapa wana vipengele. Wewe mwenyewe kwa upande wako vipi, huna vipengele?
Mimi kipengele nacho. Tena kikubwa tu.
Kipi?
Yaani kipengele mimi ukiniletea umbea, ukanizushia maneno, ujaja kuniambia, ukasema kitu nikakukuta. Mimi niko lele lele.
Kwa kipengele chako wewe cha kuzushiwa, ila wewe mwenyewe huna kipengele.
Mimi sina kipengele.
Ila mtu akikuongelea ongelea
Ongelea tu hujaja kuniambia. Yaani umesikia neno tu kupukupu, umekurupuka kama chafya. Ai. Mbona ndajua?
unakiwasha.
Ai.
Eti haya anasema mama nani? Mama Fei, ni kweli? Ana kipengele kweli Mama Fei? Usimuogope, wewe funguka tu.
Ah, inategemea sasa, si unajua kakaangu tena vipengele vipo. Kwanza huku mtaani kwetu kitu cha kwanza kinachoanza Kupigiana chabo madirishani, sijui umenielewa? Yaani chabo madirishani, makelele. Si unajua nyumba zetu nazo Swahilini hazina singboard kakaangu, milango utakuta ipo wazi wazi. Kwa hiyo mtu kupiga chabo hivi ni kawaida. Sema kwa nini upige chabo eh? Na makelele, wapangaji wengine wana makelele wakiwa wanafanya mambo yao. Nyumba zetu sisi hazina singboard.
Tuelewane hapo, wana makelele na nyumba zetu hazina singboard. Kwa hiyo tupunguzie kidogo kelele.
Watupunguzie makelele kwa kweli, maana sisi wenyewe tunakeleka. Yani unakuta mtu anataka ulale upumzike, wao wanafanya mambo yao makelele, yani huko wengine miziki, yani do, yani wewe acha tukakaa.
Mafei, umesikia hiyo point aliyozungumza mwenzio? Nyumba zetu hazina singboard, makelele hatulali. Ili kwako vipi?
Kweli, yani watu kama wageni na hayo mambo, si unajua eh? Kumbe kelele nyingi afu nini michojo hamna. Sijui unaelewa.
Hamna maajabu.
Hamna maajabu, hamna michejo. Yaani kelele kibao za mbwa. Afu hamna michejo.
Au wivu tu Mafei, una mtu ana enjoy na nini?
Hamna. Sasa mimi sio mtoto wa 2000. Unajua mimi nimezaliwa 94. Wa 2000 ndo wana mambo hayo.
Maajabu hamna maajabu, kumbe namna gani vipi na wewe unawishi vile vile.
Hamna. Mimi siwezi kupiga kelele kama mbwa.
Kweli?
Tena jibwa lenyewe jibwa koko.
We. Unasema kweli?
Watu wa hivyo humu ndani wapo, mbona umejaa kibao?
Umesema kwenye nyumba wa watu wapo, si ndio?
Wapo.
Wapo. Kama mama nani?
Ai, siwezi kumtaja. Lakini anajijua, mbona mwenyewe anaipiga kelele? Anapiga kelele? Anajijua.
Na mida na kwa mapema au kidogo achelewa?
Ai, mapema basi hata watoto wajalala. Watoto wenyewe kidigitea, umemwona mwanangu huyu atulii kama kuku. Sasa unaniambia anapata mafunzo gani?
Mapema tu anakiwasha. Sumtaje.
Nasema labda huyo mtu mgeni wa hivyo vitu.
Kwa hiyo kumtaja?
Mimi sasa sikumtaja ila mwenyewe anajijua. Situpo humu ndani, anajijua.
Apunguze.
Apunguze mikelele.
Sasa kuna wengine wanasema watoto wa Kitanga nini wamefundishwa hivyo vitu lazima wavifanye au
Wewe, mimi Mluguru. Mluguru mimi nimechezwa mara hizi Mara 4.
4.
Nimechezwa Kiluguru. Nimechezwa Kizalamu, nilikaa na Wazalamu. Nimeolewa nimechezwa. Nimezaa nimechezwa, maana yake. Mambo yote najua, michezo yote najua, lakini ujinga huo sifanyi. Sijui unanielewa kakaangu?
Huo ni ujinga.
Huo ni upumbavu, afu unapiga mikelele afu maajabu huna.
Unapiga mikelele, maajabu huna. Mtazamaji, nilikuwa hapa Yombo Vituka, Dar es Salaam, ambapo nimekuja kuzungumza na wapangaji, lakini pia tumefahamu kero zao na vitu vingine ambavyo vipo ndani katika majumba haya ya kupanga. Mtazamaji, nilikuwa hapa Yombo Vituka, anasema una maajabu, makelele mengi kama jibokoko, lakini pia mume bado anachepuka, si jambo dogo. Leo niko hapa, kesho nitakuwa sehemu nyingine. Cha kufanya ni kuwa nasi Rajai TV mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyetu. Kumbuka kusubscribe, like na kucomment. Asante.